Story ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii haswa kwenye ukurasa wa kwake Harmonize kwenye Insta story siku ya jana ni baada ya kupost video akiwa na nguli wa muziki wa Bongo Flava. Huyu ni Mwana FA ambaye hivi sasa ni mbunge, lakini toka ameingia mjengoni imekuwa ni ngumu sana kwake kuachia kazi. Sasa sijajua kutokana na majukumu, tunafahamu ukiwa unahudumia wananchi inakuwa ni ngumu sana kujihusisha na mambo mengine haswa haya ya kimuziki, lakini tunafahamu chimbuko lake ni kwenye muziki. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Harmonize kwenye ukurasa wake wa Insta story alishare video hiyo ambayo unaitazama hapo akiwa yeye pamoja na Mwana FA, lakini video hii wako location bwana, na huenda wana shoot video kutokana na kile ambacho amekiandika Harmonize. Harmonize ameandika Tanzania Music Icon Big Bro, afu akamtagi Mwana FA, afu akaenda kwa kusema we got one, afu akaweka emoji ya kuonyesha video shooting, then akamalizia kwa kusema coming. Sasa wawili hawa huenda wako na kazi, kwa sababu ukiangalia hichi ambacho amekiandika Harmonize ni kwamba yuko na nguri wa muziki wa Tanzania, afu akamuita kaka mkubwa, lakini akamtaja hapo Mwana FA na akasema kuna kitu kinakuja, na akaweka alama ikiashiria walikuwa wana shoot video. Sasa hii itakuwa ni kubwa sana, kwani tunafahamu uwezo wa Harmonize ni mkubwa sana, lakini pia uwezo wa Mwana FA pia ni mkubwa, na tuache kusema tu ni mkubwa, ni mhamasishaji wa vijana wengi kuingia kwenye muziki, na hata kabla ya Harmonize kufanya muziki tayari alikuwa na hit songs au alikuwa na kazi nyingi sana ambazo zinafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava, na hajawahi kuniangusha Mwana FA. Sasa huenda collab ambayo anaifanya hapa au video ambayo anakwenda kuiachia ikawa ni kubwa sana sana. Mara ya mwisho Mwana FA kuachia kazi ilikuwa ni miaka miwili imepita. Sasa tuone kile ambacho atakwenda kukifanya. Cha msingi niachie comment yako, lakini pale kazi itakapotoka na sisi tutakuja kujuza moja kwa moja kupitia hapa hapa Msasa. Ukisubscribe utakuwa umetisha kinoma noma. Msasa kisasa zaidi.